Kwanza kubwa ni wapongeze wadau wa maendeleo wa wilaya Makete na wananchi wa vijiji hivi, kwa sababu ujenzi wa barabara hii ni nguvu yao. Wamechangia michango, ndio maana unaona trekta halmashauri limekuja kwa ajili ya kurekebisha hii barabara. Lakini kubwa zaidi, niseme jambo moja kwamba wana Makete wote ambao wanatusikiliza, hii ni mipango ya muda mfupi, lakini pia tuna mipango ya muda mrefu ambao tunategemea baada ya baraza la madiwani kuapishwa na mwenyekiti wa halmashauri kuanza kufanya kazi, tunategemea tutaanza kushughulikia mipango ya muda mrefu kuhakikisha kwamba barabara zetu angalau zinapitika kwa wakati wote. Na niseme wazi kwamba hii ni moja kati ya changamoto, si tu kwenye kijiji hiki cha Lugoba na kuelekea kitongoji cha Ipelele, lakini hata ukiangalia kwenye maeneo mengine kuna changamoto kubwa za barabara. Tuna kazi na TANROADS, tuna kazi na TARURA, na tuna kazi pamoja na serikali, kwa sababu sisi Makete, na lazima wafahamu hili na watu wanaotusikia wote watu wa serikali, Makete sisi changamoto yetu ya kwanza ni barabara, kwa sababu sisi tuna msimu mrefu wa mvua. Yaani hapo unapozungumzia mvua imeanza kunyesha, unazungumzia hadi mwezi wa 5 ndio mvua inakuja kukata. Kwa hiyo uhitaji wa barabara ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana hata serikali ambayo inatusikiliza, tunahitaji kuongeza mapato ili halmashauri yetu, kwa maana TARURA waweze kupata fedha nyingi, waweze kuweka kazi za barabara. Lakini pia tunahitaji TANROADS, barabara zile ambazo zina TANROADS zipitike kwa wakati wote. Hatutamani kuona kwamba wana Makete wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimeona ni vyema leo nikazungukia huko, kwa sababu pia na mimi nilichangia kwenye ujenzi, amini kwenye hii barabara ambayo inarekebishwa kwenye michango yetu, na naendelea kuhamasisha watu wengine pia waendelee kuchangia kwenye hii mipango ya muda mfupi ambayo kama wananchi wa Makete tunapaswa kwamba tuisaidie wilaya yetu. Lakini kubwa niseme, yeyote yule lazima ajiulize swali moja: ameifanyia nini Makete? Ameifanyia nini Makete kabla hajazungumza jambo lingine lolote. Kwa hiyo tuanze sisi, lakini mimi kama kiongozi wao niko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaisaidia wilaya yetu at least na angalau maeneo ya barabara yaweze kupitika kwa wakati wote.
Mimi naitwa Toeni Danieli Mkwama, ni mkazi wa kijiji cha Lugoda. Cha kwanza kabisa nashukuru sana sana kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, aidha na wale wadau, hasa mbunge wetu huyu Festo. Wakati anasikia hoja yetu ya msingi kwamba tuna tatizo la barabara, alituunga mkono kabla mambo haya hatujaanza kuchimba. Akatoa mchango wake na wananchi pia wakatoa michango yao, na ndio maana utakuta saizi huku tayari mashine imeshaingia kufanya kazi na barabara ndio unavyoiona hii. Lakini tatizo sana sana kwa wilaya yetu au kijiji chetu hiki ni barabara. Tuna mazao mengi, tunalima viazi, ngano, mahindi, maharage, alizeti, kila kitu kinakubali. Lakini sasa changamoto inakuja kwenye bei, barabara hakuna. Ukiangalia hata daraja hapo, greda linashindwa kupita, daraja hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iendelee kutuunga mkono kwa pale wananchi au wale wadau ambao wameshachangia, tunaomba serikali tusaidie, ituone na sisi ni wana Makete na sisi ni Watanzania.